Paramount Pictures wameachia trailer inayoitwa The Children of Blood and Bone. Hiki ni kitabu ambacho kiliandikwa na Nigeria na kinahusiana na historia ya Afrika na mataifa ya Afrika. Na ni kitabu ambacho kinazungumzia uwepo wa watu ambao walikuwa na possess magics, yani walikuwa na nguvu fulani hivi za miujiza mauchawi. Lakini baada ya ujio wa mfalme fulani akaweza kusitisha zile nguvu na kufanya kwamba watu wenye nguvu wote wauawe. Na katika wale watu ambao walikuja kuuawa alikuwepo binti mmoja anaitwa Zeli. Huyu binti alikuwa ni mmoja kati ya watu wanaopossess zile power. Kwa hiyo zikawa zimechukuliwa na ule mfalme. Baada ya kuwa zimechukuliwa katika ile vita ya kupigana huku na huku, Zeli akaja kufall in love na mtoto ule mfalme ambaye anaitwa Ian. Hiyo ni summary fupi sana kuhusiana na hicho kitabu kinachoitwa The Children of Blood and Bone. Sasa Paramount wameachia trailer ya movie ambayo itatoka inaitwa Children of Blood and Bone. Na hii movie imekuwa directed by Gina. Gina ni mwanadada ambaye alidirect The Woman King. Na most of characters unaowaona kwenye hii filamu ama uliowaona kwenye The Woman King, wengi wao wanarudi kwenye hii filamu ya Children of Blood and Bone. Ni filamu fulani hivi ambayo ni ya Kiafrika. Yaani kama uliwahi kuipenda Black Panther na ukapenda ile maadhi ya Wakanda ilivyokuwa, ndivyo utakavyoipenda hii movie, kwa sababu itakuwa ni movie ambayo ina explore magic pamoja na uchawi wa Kiafrika, lakini katika teknolojia ya hali ya juu. Tofautisha zile movie za Igwe za wa Nigeria ambazo walikuwa wakiigiza uchawi tunaogopa na nini, mambo ya usiku, sio mizimu. Hii imetengenezwa katika uchawi wa teknolojia. Yaani CGI imetumika, visual effects za kutosha, kuna effect kali, kuna action packed, kuna ngumi za kutosha, kuna mikono. Na filamu hii imejaa mastaa kibao. Wale wanawake wote uliowaona kwenye movie ya Woman King humu amerudi. Viola Davis amerudi kama kawaida. Mwanadada Amandla Stenberg amerudi ambaye tulimuona kwenye Colombiana, yule mtoto mdogo sana akaja kuigiza kwenye The Hate U Give. Pia ni mwanadada mmoja ambaye anafanya sana vizuri. Alifanya filamu moja hivi alikuwa anaumwa ugonjwa fulani hivi akawa anashindwa kutoka nje, kitu kama hicho kama nimesema. Lakini humu ndani kuna Idris Elba, kuna mwamba kama mwamba Damson Idris mzee wa Snowfall pia yupo kwenye hii filamu. Na hii ndio sababu pia yaweza kuwa ndio maana akawa hajawa casted kama Black Panther kama ambavyo watu wengi wali expect kwamba Damson Idris atakuwa casted kama new Black Panther. Probably ni kwa sababu alikuwa na hii movie nyingine ambayo pia inahusiana na mambo ya kifalme, na humu ameigiza kama, kwa jinsi trailer inavyoonyesha, I'm not sure, lakini kwa jinsi trailer inavyoonyesha ameigiza kama mtoto wa mfalme, ndio huyo Ian alikuja kufall in love na Zile. Zile ameigiza Thuso Mbedu, ambaye Thuso Mbedu ni South Africa, tulimuona kwenye The Woman King pia ndo alikuwa kama main character. Na humu pia kuna possibility kubwa sana akawa main character. Kwenye trailer nimefanikiwa kuona sura ya msanii. Probably anaweza akawa either ni Ayra Starr au Tyla, kati ya wawili wanaweza wakawepo. Lakini hii ni filamu ambayo imejaa Waafrika wengi. Waweza kuwa sio Waafrika wanaoishi Afrika, lakini wakawa Waafrika wanaoishi Marekani na wanaoishi Afrika. Ni mchanganyiko kati ya waigizaji wa Kimarekani na Kiafrika, lakini ambao ni watu weusi. So ni filamu ambayo kama ulipenda The Woman King, probably hata hii utaipenda, ambayo inaitwa The Children of Blood and Bone, na imekuwa directed na the same director ambaye amedirect The Woman King, lakini pia ni story ambayo iliandikwa kwenye kitabu na Nigeria, na ni story ambayo iliuza sana that time wakati inatoka, na mpaka sasa hivi inafanyiwa filamu, itakuja kuuza sana, na ni probably itakuwa ni one of the best African movies kwa sababu itakuwa na action za kutosha kama ilivyokuwa Woman King. Yaani unaweza ukachukua tuseme Woman King alafu ukaichukua ukaicombine na Black Panther, kwamba uchukue ile Woman King ilivyokuwa traditional alafu uchukue na Black Panther zile teknolojia za kwenye Black Panther uziingize kwenye hii Children of Blood and Bone, ndio unapata matokeo hayo. So it's one of the best film, na shauri watu wakaiangalia itakapotoka, na itatoka Januari. So go and watch it ikishatoka kwenda cinema, na mimi I'll be here to review it na kutoa maoni yangu kuhusiana na filamu hii.